Hii ni Duniani Leo. Mimi hapa ni Mary Mgawe na kukaribisha moja kwa moja kutoka Washington DC kukuletea habari za kitaifa, kimataifa na hata burudani. Twende pamoja. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kuhusu Watanzania sasa wataanza kunufaika na huduma ya afya ya tiba ya magonjwa ya figo baada ya kuanza kufanya kazi kitengo cha umahiri cha tiba hiyo. Inaelezwa kwamba hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha ya watu nchini Tanzania pamoja na kupunguza usumbufu wa kutoa gharama kubwa kusaka huduma nje ya nchi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametembelea moja ya kituo cha kusafisha damu kwa wagonjwa sugu wa figo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Watu waje bwana, watu waje.
Halfani Mavala, mkazi wa Kiluvya mkoa wa Pwani, yupo hapa katika kituo cha kusafisha damu katika hospitali ya taaluma na tiba Mloganzila. Figo zake zimekoma kufanya kazi na haya ndiyo maisha yake kwa sasa ya kusafisha damu walau mara mbili kila wiki. Hivi sasa huduma hii anaipata jirani na anapoishi, tofauti na awali ambapo ilimlazimu kusafiri hadi Dar es Salaam kufuata huduma hii.
Basi mimi nikaomba mwenyewe kule Muhimbili kwamba jamani, mimi nataka niende Mloganzila. Nikaja nikafanya process ya mambo ya barua na uhamisho na nini, vikakamilika. Baada ya kukamilika, nimeanza matibabu hapa.
Mkuu wa kitengo hiki ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo, Daktari Pasco Rugajo, anasema kuanza kazi kwa kitengo hiki cha umahiri katika magonjwa ya figo ina maana sasa Mtanzania ataweza kupatiwa huduma zote za magonjwa haya ndani ya nchi.
Kimezinduliwa pamoja na kitovu cha tafiti pamoja na matibabu au tuseme uchunguzi wa magonjwa ya figo kwa njia ya biopsia. Tukumbuke kwamba matibabu ya figo kama jinsi yalivyo matibabu yasiyoambukiza ni matibabu ya gharama sana. Kwa katika nchi zetu, pamoja na kuwatibu wale ambao wamefikia hatua hiyo, ni vizuri sana kujikita katika tafiti za kuweza kufahamu vyanzo na kuvitibu kabla havijafikia kwenye ugonjwa sugu wa figo.
Magonjwa ya figo duniani kote bado ni tatizo kubwa, huku chanzo kikuu kikiwa ni magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu. Takwimu zinaeleza kuwa kufikia mwaka 2030 kila wagonjwa 100, asilimia 70 watakuwa kusini mwa jangwa la Sahara. Hivyo kuanza kutoa huduma hizi hapa nchini kutasaidia kupunguza gharama kubwa za matibabu ya nje ya nchi.
Inakadiriwa kwamba kwa kila mgonjwa mmoja ambaye angeweza kufanyiwa upandikizaji wa figo nje ya nchi, gharama ile ile inaweza kupandikiza hapa wagonjwa wanne mpaka watano. Kwa hili ni la pongezi.
Kuanza kazi kwa kituo hiki katika hospitali hii ya taaluma na tiba ya Muhimbili kampasi ya Mloganzila kuna kwenda sambamba na kuanza kwa huduma za upandikizwaji wa figo kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Hadi sasa wagonjwa watano tayari wamepatiwa huduma za kupandikizwa figo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Na tukiangalia huko Kenya, Wakenya wameandamana kuonyesha kukasirishwa na wizi wa pesa za umma kufuatia sakata mbalimbali za ufisadi zinazokumba mashirika mbalimbali ya serikali. Waandamanaji wamebeba mabango yenye maandishi ya kukejeli serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, wakidai kwamba imeshindwa kukabiliana na ufisadi tangu ilipochukua hatamu za uongozi mwaka 2013. Maandamano hayo yameandaliwa na wanaharakati kutoka mashirika mbalimbali ya kijamii walioelezwa kukerwa na utendakazi wa mahakama katika kukabiliana na ufisadi. Maandamano hayo yanafuatia kashfa ya wizi wa shilingi bilioni 9 pesa za Kenya kutoka mfuko wa huduma kwa vijana NYS. Maafisa kadhaa wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, akiwemo katibu wa huduma katika Wizara ya Huduma kwa Vijana Lilian Omolo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameonya kwamba mtu yoyote atakayeiba mali ya umma atabeba msalaba wake mwenyewe na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kuhusisha makabila yao katika suala la ufisadi. Benki kadhaa nazo zinachunguzwa kuhusiana na kashfa hiyo. Na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na mwenzake wa Somalia Abdullahi Farmajo wamekubaliana kushirikiana katika masuala ya usalama na diplomasia kati ya Kenya na Somalia. Katika mazungumzo hayo yaliyofanyika Ikulu ya Rais ya Nairobi, marais hao wamekubaliana kwamba ni lazima wanajeshi wa Muungano wa Afrika AMISOM Wapewe msaada unaohitajika katika kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Marais hao wameeleza wasiwasi kuhusu usalama wa nchi ya Sudan Kusini na kutaka viongozi wa nchi hiyo kuwajibika katika kuleta amani na utulivu, pamoja na viongozi wengine wa Afrika kuchukua hatua zitakazohakikisha kwamba nchi hiyo changa duniani inapata hali ya utulivu. Wameelezea wasiwasi kwamba iwapo hali ya usalama itaendelea kuzorota nchini Sudan Kusini, huku Somalia nayo ikiwa bado inakabiliwa na tishio la mashambulizi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab, usalama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki utakuwa hatarini. Ziara ya Farmajo nchini Kenya inajiri siku chache baada ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo na Rais wa Djibouti na vile vile Waziri Mkuu wa Ethiopia. Mazungumzo ya viongozi hao yamezingatia amani kati ya nchi ya Somalia na Sudan Kusini.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo anafanya tena mazungumzo na Kim Jong Inchol, mwakilishi wa rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, katika mji wa New York. Pompeo amesema kwamba amekuwa na ushirikiano mzuri na Kim katika kufanikisha mkutano kati ya Rais Donald Trump na Kim Jong Un unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Mabaki yatokanayo na volkano Kilauea yajulikanayo kama lava inasambaa kwa mwendo wa kasi sana na kuwalazimu maafisa wa Hawaii kwa mara nyingine tena kuchukua hatua za kuwaokoa watu kutoka kwenye kisiwa hicho kikubwa. Maafisa wametembea nyumba hadi nyumba wakiwataka wakazi kuondoka maeneo yanayokabiliwa na hatari ya kufunikwa na lava hiyo, takriban kilomita 56 kutoka mji mkubwa wa Hilo kwenye kisiwa cha Hawaii. Rais wa Cuba Miguel Diaz Canel yuko Caracas, ikiwa ndiyo ziara ya kwanza nje ya nchi kama rais, kama njia ya kuonyesha ushikamano na rais wa Venezuela Nicolas Maduro ambaye kuchaguliwa kwake mwezi huu kubaki madarakani kumekosolewa na nchi za Magharibi. Rais Miguel amemwahidi Maduro ushirikiano thabiti bila kuangazia changamoto ambazo zinaweza kujitokeza katika siku za usoni. Na ripoti ya shirika la kushughulikia maslahi ya watoto Save the Children inaeleza kwamba zaidi ya nusu ya watoto kote duniani wanaishi maisha yanayogubikwa na vita, umaskini na unyanyasaji wa kingono. Ripoti hiyo inaeleza kwamba zaidi ya watoto bilioni 1 wanaishi katika nchi maskini, watoto milioni 244 katika nchi zenye mizozo ya vita na watoto milioni 575 katika nchi zenye historia mbaya ya udhalilishaji wa kijinsia.
Naam, na baada ya taarifa nyingine za dunia zilizosomwa naye Kenneth Bwire, sasa tutupie jicho habari nyingine ambapo mashambulizi ya mitandao ya kijamii yanaliweka bara la Afrika katika hatari ya kipekee. Kote ulimwenguni, hatari ambazo zinaletwa na uhalifu wa mitandaoni zinaongezeka kwa matukio mbalimbali ya juu. Wataalamu wa mitandao wanasema bara la Afrika ndio liko katika hatari zaidi kwa sababu matumizi ya internet na teknolojia ya simu ya mikononi yanaongezeka kwa kasi ya haraka sana, lakini ulinzi wa mitandao barani humo unashindwa kwenda na hali halisi. Hadija Riami anasimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Matumizi ya teknolojia kote Afrika yanazidi kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Biashara ya kwenye mtandao inatabiriwa itakuwa na thamani ya takriban dola bilioni 75 ifikapo mwaka 2025. Lakini fursa hizo zinakuja na athari zake, anasema mshauri wa usalama wa mitandao huko London, William Kapupu Bwaga.
Cyber security infrastructure.
Miundombinu ya usalama wa mitandao hasa katika nchi za Kiafrika hawana hilo, na wale wenye fursa hiyo iko katika kiwango cha chini mno.
Ripoti ya kampuni ya Norton inasema kiasi cha wananchi milioni 9 wa Afrika Kusini wanasema wamewahi kukumbwa na uhalifu wa mitandao mwaka 2016. Kote barani Afrika gharama ni kubwa sana, anasema Stephanie Itimi, mshauri katika Africa Business Portal.
Africa as a continent loses.
Afrika kama bara inapoteza zaidi ya dola bilioni 2.5 kila mwaka kwa sababu ya uhalifu wa mitandao, na zaidi ya dola milioni 500 ni kutoka Nigeria.
Kama ilivyo kwa internet, uhalifu wa mitandao ni rahisi sana kuvuka mipaka, na Afrika imepigwa na mashambulizi ya karibuni ulimwenguni.
Wahalifu wa mitandao wanadai fedha kwa kurejesha huduma pamoja na kuondoa virusi vilivyowekwa na ulaghai kwenye mitandao yote ya kijamii, na haya yameathiri bara zima. Lakini wataalamu wanaonya ukosefu wa matayarisho barani Afrika unabainisha hatari za ziada.
Most of the African states.
Mataifa mengi ya Afrika hayana mpango mwafaka ya utawala kukabiliana na uhalifu wa mitandao na hawana aina yoyote ya elimu wa sheria, nazo pia ni dhaifu kwa sababu zinalenga uhalifu wa kiasili.
Nigeria ni moja ya mataifa machache Afrika ambayo yamepitisha sheria rasmi ya uhalifu wa mitandao, lakini kuna watu wachache walioshtakiwa, anasema Stephanie Itimi.
The private sector has more knowledge.
Sheria ikiwa imepitishwa haitekelezwi kiusahihi, ni kwa sababu hatuna mawakili ambao wana elimu ya kutosha kuhusu uhalifu wa mitandao ili kuweza kuwasilisha kesi zao kwa jaji.
Afrika ni kiongozi wa dunia katika matumizi ya teknolojia ya simu za mikononi na utumaji wa fedha, huku zaidi ya mtu mmoja kati ya watu 10 anatumia teknolojia hiyo. Wataalamu wanaonya kuwa wahalifu wa mitandao wanaona kuwa kuna ongezeko la kulenga simu za mikononi kwa wizi na ulaghai.
Na sasa tuelekee katika meza ya burudani ambapo tuna taarifa kwamba baraza la mahakama mjini New York limemfungulia mashtaka rasmi ya kashfa mtengenezaji wa zamani wa filamu katika Hollywood, Harvey Weinstein. Mkamiti Kibayasi anatueleza zaidi.
Naam, basi kama ulivyosikia, Harvey Weinstein hivi sasa amefunguliwa mashtaka rasmi ya ubakaji na manyanyaso ya ngono. Kulingana na kile waendesha mashtaka wanasema kwamba Weinstein alitumia vibaya madaraka yake yenye hadhi ya juu katika Hollywood, ikiwemo fedha pamoja na kuwarubuni wanawake. Weinstein mwenye umri wa miaka 66 alijisalimisha mwenyewe kituo cha polisi mjini New York Ijumaa iliyopita kwa shutuma hizo hizo za mashtaka haya yaliyomwandama kwa takriban miezi 7 baada ya wanawake kadhaa kuanza kujitokeza hadharani kuelezea hadithi zao dhidi ya Weinstein. Hadithi zao za wanawake hao zilisikika kupitia kundi linalokwenda kwa jina la #MeToo lililoanzishwa na Tarana Burke ili kusikiliza sauti za walionusurika na ghasia za ngono. Weinstein hivi sasa yupo nje kwa dhamana ya dola milioni 1 fedha taslim, ni kwa mujibu wa mwanasheria wake Benjamin Brafman anayefahamika vyema kuimudu kazi yake kwa kusimamia baadhi ya kesi nzito nzito zilizowahusisha macelebrity na hata baadhi ya wanasiasa wanaoshika nafasi za juu hapa Marekani. Kwa kukumbusha tu mtazamaji wa Duniani Leo, mashtaka haya ya Weinstein ni kutoka matukio yaliyofanyiwa uchunguzi wa pamoja kati ya polisi na waendesha mashtaka ambayo yaliwahusisha wanawake wawili tofauti kati ya mwaka 2013 na mwaka 2004. Weinstein anatarajiwa kurudi tena mahakamani Julai 30. Na kulingana na Wall Street Journal, Weinstein bado anafanyiwa uchunguzi kwa kashfa ya ngono huko Los Angeles pamoja na London. Kwa habari zaidi basi za burudani, fuatilia kipindi cha Zulia Jekundu kutoka hapa VOA Washington DC. Narudi kwako Mary Mgawe.
Shukrani sana Mkamiti kwa taarifa hizo za burudani ambapo ndio zinatupeleka kwenye kilele cha Duniani Leo siku ya leo. Lakini napenda tu nikukumbushe mtazamaji wa Duniani Leo kwamba kila Jumatatu tunakuwa na michezo, Jumanne tunakuwa na afya, Jumatano tunakuwa na teknolojia ama biashara, Alhamisi vile vile ni burudani kama ulivyosikia hapo Mkamiti amekuletea taarifa za burudani. Ijumaa ni michezo tena. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na matangazo mengi pamoja na vipindi vyetu. Ikiwa tu basi umekosa kuangalia vipindi vyetu vya televisheni, kule utavipata. Nakushukuru sana kwa nasi. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika Duniani Leo. Asante.